Ishara yako si sahihi. Nimeweza kupima ishara yako si sahihi. Hebu chukua ishara yako na uondoke. Wewe ni mdanganyifu. Sitaki kukuona machoni pangu. Wewe ni mdanganyifu.
Ishara ni hii.
Hapana, umekuja kudanganya. Yaani kwa muda huu viongozi wangu na wasaidizi wangu wangekuwepo, ningekudaka na kukuweka maabara. Wewe ni mdanganyifu.
Nimeiona,
Njia, njia, njia,
nimeiona,
njia, njia ya uzima.
Hata shetani, hata shetani, hata shetani apinge, injili itahubiriwa.
Apinge Hivi nilonge ocho.
Hodi mtumishi wa Bwana.
Karibu.
Habari.
Nzuri.
Kwani hapa ndio pale ambapo kwa mtumishi nimeagizwa tu hapa?
Umeagizwa uje hapa.
Ndio nahisi.
Kwanza mbona sikutambui wewe ni nani?
Mimi ni kijana mtumishi wa Bwana.
Kijana. Vijana wapo wengi ambao wamekuja hapa alafu siwaelewi, na wewe unakuja sikuelewi. Kipi kimekuleta hasa?
Ah, sawa. Mimi kwa umbali wote nimetembea, nimeagizwa na bwana wangu.
Umeagizwa na bwana wako.
Ndiyo, eti nifike hapa, kuna hazina ambayo ni ya kwake.
Kakuagiza nini? Kuna hazina ya bwana wako.
Ndiyo, ameniagiza je nichukue.
Sa bwana wako alipokuagiza alikwambiaje?
Aliniambia kwamba nitakapokwenda nisisahau ishara yake.
Usisahau ishara.
Ndiyo,
Ye bwana wako kakupa ishara gani?
Bwana kweli amenipa ishara,
Alikupa ishara?
sio hii, sio
Sa mbona una vitu vingi mkononi?
ndio hiyo ishara ambayo nimepewa, maana
Hebu tuone ishara yako.
ipo kwa huko kwa kiongozi.
Hebu ifungue vizuri.
Ishara yangu ndio hii,
Ishara yako ndio hiyo.
ndio hii.
We hivi wewe ni bwana wako si mrefu fulani amevalia suti?
Hebu tazama vizuri, mnene hivi, mnene hivi.
Ah, leta hiyo ishara yako niipime.
Hebu kaipime, kajaribu.
Leta nikaipime.
Ndio,
Ah, hii ishara ni yenyewe.
ndio.
Unastahili kupewa hazina.
Amen, amen.
Hii ishara ni
Ndio, sijaja kudanganya, ndio maana nimeileta, ndio hiyo wenyewe.
hazina.
Ndio.
Muda huu nakupa hazina. Hebu subiri bwana wako afike, ndipo nitakapokupa hazina, maana hii ishara naiona ni sahihi.
Ndio. Amen, amen. Asante, Mungu akubariki.
Hii ishara ni sahihi. Acha nikupe hazina. Hazina hii hapa, mfikishie bwana wako.
Asante, asante.
Nafikiri tumefuatana katika kielelezo hiki. Tumefuatana katika kielelezo hiki. Hebu msomaji, Ezekieli 20 fungu la 20. Ezekieli 20 fungu lake la 20.
DJ nini? Msomaji vipi?
Hello. Kitabu cha kusoma ni Ezekiel 20:20, maandiko matakatifu anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo. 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 Zitakaseni sabato zangu, Bwana anasema, mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Amina.
Zitakuwa ishara. Mumeona ishara?
Ndiyo.
Si tumeona wote ishara?
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu anapoangalia watu wake, ibada zinazorushwa kwake, anaangalia, je, ishara niliyowapa ni yenyewe?
Naam.
Sasa wewe Mungu ametoa sabato kuwa ishara, wewe unakwenda Ijumaa nne kwamba unaenda kufanya ibada kwa Bwana, halafu unachukua ile Ijumaa nne eti nayo imetakaswa. Ilitakaswa na nani? Kwa fungu lipi? Mungu alitoa ishara. Wapendwa, wale ambao wanafanya ibada zao Kwa siku ya Jumapili. Sita sita kuwaambia. Sita sita kuwaambia, kwa sababu hata huyu aliyejenga hoja alisema hiyo ilipewa wana wa Israeli tu. Kitabu cha Warumi sura ya 11.
Kitabu cha kusoma ni Warumi 11.
Warumi 11.
Warumi 11 yake ya 11.
Soma.
Kitabu cha kusoma ni Warumi 11:1 anasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
Ndio. Ndio.
Hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamin.
Asante sana.
Amen.
Na yani Paulo anauliza kwamba ndugu zanguni, hivi Mungu aliwasukumia mbali watu wake Israeli? Jibu linakuja kwamba hapana. Hebu endelea.
Aya yake ya pili inasema, Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali.
Hebu ni mengi, ruka 11.
11 anasema, 11 maandiko matakatifu.
Ndio.
Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu.
Asante sana. Hebu simama kwanza hapo. Simama kwanza hapo. Kwamba wale watu wake kwa ajili ya kosa lao waliolifanya, Mungu akawafikiria watu wa mataifa ambao ni sisi ambao tumekaa hapa. Soma, teremka.
Anasema hasha, lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. 12. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu, na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao?
Endelea.
Anasema 13, lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu. 14, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. 15, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta patanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa?
Ndio.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo yatadhalika. 17, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. 18, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina.
Simama hapo. Hapa anatuelezea habari za Israeli kwamba Israeli ndo lilikuwa shina, na likiwa shina kwa kutokuamini kwao matawi yao yakakatwa, na matawi yalipokatwa, wewe mtu wa mataifa, mzeituni mwitu ukapandikizwa.
Kula pembeni.
Asante sana.
Amen.
Anasema mumejengwa juu ya msingi, sio misingi mingi, msingi mmoja.
Mmoja.
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
La pembeni.
Swali, katika mitume na manabii walikuwemo wakongomani wangapi?
Hakuna hata mmoja.
Walikuwemo Warundi wangapi?
Hamna.
Hivi Watanzania walikuwemo wangapi?
Hakuna.
Si wote walikuwa ni Waebrania?
Ndio.
Sasa Waebrania ndiyo shina ametaja. Sasa wewe umepandikizwa kwa Waebrania, na ndio maana potoa indikateri Biblia hii hapa, unielezee ni Mrundi gani ambaye yuko humo aliandika? Yumo?
Hakuna.
Sasa mtu anapokwenda eti mimi nimesoma, nilienda Uingereza, nimesoma theolojia, sijui nilifika wapi na wapi, eti sisi hatuko wa mataifa, sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu, sisi ndo tuko juu, tunafanya tunavyotaka. Unajidanganya, unadanganyika sana. Wapendwa, swala la ibada limekuwa swala kubwa. Mungu ametenga sabato yake iwe ishara kati ya yeye na watu wake, halafu ibada zifanywe katika siku hiyo, si vinginevyo, si vinginevyo. Hapa kinachogombaniwa ni ibada. Hebu twende kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya
Mathayo sura ya 4 mstari wake, maandiko matakatifu yanasema,
4 fungu la 8 na 9. Ndiyo.
kitabu cha kusoma ni Mathayo 4, anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Ndiyo. 8 hadi 9. Aha. Ndiyo.
na fahari yake.
Ndiyo.
9, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Mumeisikia hiyo? Shetani akamchukua Yesu, halafu akampandisha juu ya mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote, akaangalia, akamwambia, lakini Yesu, hizi miliki unaziona? Yesu akasema ndiyo, ninaziona. Unaona kule kuna madini, kule kuna majumba, kule kuna hivi, kule kuna watu. Akamwonyesha vitu vyote. Halafu shetani akamwambia, wewe ukianguka na kunisujudia, hizi mali zote ruhusa nakupa. Shetani aidai ibada, ibada ifanyike kwake, na ibada itakapofanyika kwake, basi madai yake yatakuwa yamekamilika. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndiyo.
Hebu linganisha na kitabu cha Ufunuo ile sura ya 14 katika fungu lake la 6 na la 7.
Maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha kusoma ni Ufunuo 14:6.
Yanasemaje? Ndiyo.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila, lugha na jamaa.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa.
7 anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo. Kubwa. Ndiyo. Sawa.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Sawa. Ndiyo. Asante sana.
Amen.
Kwa wale ambao tumekuwa wote katika juma hizi mbili, tuliona ibada zilikoanzia kule katika kitabu cha Mwanzo, wakati Kaini na Habili wanakwenda kufanya ibada, wanakwenda kutoa sadaka juu ya madhabahu. Na walipokwenda kutoa, Kaini akapeleka vya kwake ambavyo hakuagizwa na Mungu, na Habili akapeleka sadaka iliyoagizwa na Mungu. Tayari ibada mbili tofauti zikawa zimeonekana. Hivi Mungu alizipokea zote?
Hapana.
Mungu si mdanganyifu hadi apokee ibada mbili zisizopatana.
Amina.
Na hayo yaliendelea, tulijifunza, tukaangalia habari za Eliya. Eliya anapambana na manabii wa Baali, manabii 400 wamejipanga hapo, akawaambia Tengenezeni madhabahu. Walipotengeneza madhabahu, wakatoa sadaka juu ya ile madhabahu, ila sharti ilikuwa moja, moto ushuke kutoka wapi?
Mbinguni.
Baadaye Eliya hakutengeneza madhabahu. Eliya alifufua madhabahu ya Bwana iliyokuwepo tangu zamani.
Amen.
Na ndiyo alikwenda kutoa kafara ile.
Amen.
Na alipoweka ile kafara, moto ulishuka kutoka mbinguni ukateketeza.
Amina.
Ibada mbili zilizo tofauti.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anadai ibada na shetani anadai nini?
Ibada.
Ibada. Ukifanya ibada kwa shetani unaingia katika uzao wa joka. Ninapozungumza uzao wa joka, wale ambao tulikuwa nao katika wiki hizi mbili wanaelewa uzao wa joka na maana yake nini. Sasa hebu twende kitabu cha Isaya 66.
Anasema kitabu cha Isaya 66 aya yake ya kusoma ni 22.
Ndiyo. 22.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Simama hapo. Mungu anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya atakazozifanya zitakavyokaa mbele zake, ndivyo na jina lenu litakavyokaa mbele zangu.
Amen.
Kwa hiyo katika mbingu mpya na nchi mpya ambavyo Bwana atavileta kwa ajili ya waliokombolewa, ibada zitafanyika hapo.
Amina, amina. 23 anasema,
Soma ibada itafanyikaje. Anaposoma fungu hili, amua kuchukua hatua.
Amen.
Usibishane na Mungu, hautashinda.
Amina.
Huwezi shinda hata kidogo. Soma.
Anasema aya yake ya kusoma ni 23.
Ndiyo. Sawa.
Kitabu cha kusoma ni Isaya 66.
Ndiyo.
Anasema hivi, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sawa. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ni nani amesema? Ni nani amesema?
Bwana Mungu.
Ni nani amesema jamani? Ni nani amesema?
Mungu.
Sasa kama Mungu amesema, ni nani mwingine wa kumkataza Mungu asiseme?
Mungu. Hakuna.
Amesema itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hadi mwezi wa 12, sabato ya kwanza ya mwezi, sabato ya pili ya mwezi, ya tatu ya mwezi, sabato zote. Anasema wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za nani?
Za Bwana.
Halafu wa Jumapili wataabudu wapi?
Sijui sasa.
Nimewaambia hakuna kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Amina.
Ni lazima watu waambiwe ukweli. Atakayefanya maamuzi ya kuwa upande wa joka aamue mwenyewe, lakini upande wa uzao wa mwanamke utaendelea kusimama hata milele.
Amina.
Chukua hatua, mtu wa Mungu. Chukua hatua. Hakuna ibada za Jumapili mbinguni zitakazofanyika. Mungu ametamka yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba ibada zitafanywa siku ya Sabato. Unang'ang'ania nini? Hata uking'ang'ania hautashinda. Huwezi kushindana na Mungu halafu kashinda. Epuka hukumu ya Mungu. Kitabu cha Mhubiri fungu letu la mwisho. Na wale wanaosikia wito huu katika fungu hili wachukue hatua ya kusimama pamoja nami.
Anasema kitabu ni cha kusoma Mhubiri 12 aya yake ya 13.
Sawa?
Tutatembea hadi 14.
Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Ndio. Sawa.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Ndio. Hebu simama kwanza hapo. Jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa tangu yale maneno yaliyonenwa katika Edeni, rekodi zake zimehifadhiwa. Maneno katika manabii na wafalme, maneno yanayonenwa na mitume, maneno yanayonenwa na jamii zote za wanadamu, maneno yanayonenwa na sisi katika mikutano hii, maneno yote, jumla ya maneno yote yaliwekewa rekodi.
halitapotea hata moja.
Amen. Aya ya mwisho inasema
Na anasema mche Mungu nawe uzishike amri zake.
zake.
Hiyo ndio jumla maneno yote, hakuna njia pembeni.
Amina.
Ukitafuta njia ya pembeni umekwenda kwa uzao wa joka na hauwezi kuokoka. Fungu la mwisho malizia.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema likiwa baya.
Ndio. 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 Asante sana.
Mwisho wa kunukuu.
Kwa kuwa Bwana ataleta hukumuni, kila jambo litaletwa hukumuni, yawe ya wazi, yawe ya siri, mema au mabaya, yote yataletwa wapi?
Hukumuni.
Hukumuni. Wangapi ambao wataepuka hukumu, wanaohitaji kuepuka hukumu ya Mungu, wasimame pamoja nami. Halafu wito wa pili, ni nani ambaye yuko tayari kujiunga na kanisa la Mungu? Ni nani ambaye yuko tayari kufanya ibada kama jinsi Mungu anavyomwalika? Mungu anadai ibada, anadai sabato zake zisivunjwe na watu wafanye ibada ili waweze kurithi uzima wa milele. Ni nani? Piga hatua. Mlango uko wa wema na mlango uko wazi. Ukishindwa kuingia, yawezekana ikawa hatua yako ya mwisho. Yawezekana wito huu unaotolewa katika viwanja hivi ikawa ni sauti ya mwisho kwako. Walio tayari kwa ubatizo wanaitwa, walio tayari kwa ubatizo njooni hapa mbele. Walio tayari kwa ubatizo, naendelea kuhakikishia mlango uko wazi, karibu. Mlango uko wazi. Ukishindwa kuingia, watoto hawa wanaingia. Wewe utakataa kuingia, Mungu atawapokea hawa hawa ambao wameingia. Wakati wa Nuhu watu waligoma, wakakataa kuingia, Mungu akapokea wanyama. Alipokea wanyama, na Yesu aliweza kuambia akasema, hata kama ninyi nyote mnaweza mkanyamaza, mawe haya yatapiga kelele. Mungu si maskini. Wewe ukikataa kupiga hatua, wewe kataa tu, ng'ang'ana, lakini nimekutangazia wazi, pambano hilo hautalishinda. Huwezi kushindana na Mungu ukashinda, hicho kitu hakipo. Hata kama ungekuwa na elimu kiasi gani, huwezi kushinda hilo pambano. Nimekukatalia kabisa, na maandiko yananiunga mkono, huwezi ukapambana ukashinda. Hata shetani ambaye utakuwa umesimama upande wake anasubiri kuhukumiwa. Sasa unasubiri nini? Si uje tu, si uje, unasubiri nini? Hivi sauti nayo nongoneza moyoni mwako, usipingane nayo, ni sauti ya Roho wa Mungu. Usipingane na sauti ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaponongoneza ndani mwako, mkubalie, umwambie nimepiga hatua, ninakwenda kwa Kristo. Hakuna nafasi ya katikati. Tangu tulipokuwa tukiendelea na hii mikutano, tuliona kwamba hakuna nafasi ya katikati. Ni wewe kusimama upande wa uzao wa mwanamke ambao ni upande wa Kristo au upande wa shetani. Nafasi ya katikati haipo. Ni kwa Kristo au kwa shetani. Ukikataa wito, Kristo anasema na hana hasara. Anayepata hasara ni wewe.
Unapong'ang'ana kwamba nitajitoa kesho au mwaka ujao, unajuaje kwamba mwaka huo utauona? Mbona watu tunapotea ovyo ovyo? Wakati wako ni sasa, muda wako ni sasa, muda wa kufanya maamuzi ni leo. Au haujaenda pale karibu na VE uone aliyopo pale. Najua wote tushafika pale karibu na VE. Sasa hivi na ule uwanja wa mpira ambao uko pale tayari umenyang'anywa, na lile kanisa la Pentekoste liko juu limenyang'anywa. Sasa unajuaje kwamba mwaka ujao utafika? Yawezekana fursa hii ukaipoteza, na ilikuwa fursa ya mwisho. Nafasi inapopatikana kubali kuitumia. Ukishindwa kuitumia, shetani yeye akipata nafasi kwako ataitumia kwa uaminifu. Mungu anaheshimu maamuzi yako. Mzee wa kanisa, sogea. Tunakwenda kuomba na mzee wa kanisa. Hebu hawa watu wakabidhi mikononi mwa Mungu, Mungu aweze kuwatendea mema kama alivyokusudia.
Amen.
Tuombe.
Amen.
Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa wema wako. Tunatoa shukurani zako za dhati kwa sababu umekuwa nasi kwa muda wa wiki mbili tukiwa mahali hapa, neno lako likiwa linatolewa na watu wako wamelisikia na wameitikia wito. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunaposimama mahali hapa, ni makusudi yako ili watu wako waweze kuokolewa. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Wapo wenyewe wameweza kujitoa kwa ajili ya ubatizo, tunaomba uendelee kuwakumbatia kama vile kuku inavyokumbatia vifaranga vyake, utakuwa umefanya vema.
Amen.
Lakini pia kuna wengine wanasimama bado hawajakata shauri na wanahitaji na wao waweze kubatizwa kwa muda mwingine. Tunaomba Roho wako Mtakatifu azidi kuendelea kuzungukia kila mmoja mmoja, ili kwa ubatizo mwingine baweze kujitoa na baweze kubatizwa. Utakuwa umefanya vema.
Amen.
Maana neno lako liko wazi na linasema kwamba yule ambaye hatabatizwa hawezi kuona ufalme wako. Na ndiyo maana tunakualika Yesu Kristo uendelee kutusaidia ili watu wako wote waweze kuitikia wito na baweze kubatizwa, ili ujapo mara ya pili sisi wote tuweze kukulaki mawinguni. Utakuwa umefanya vema.
Amen.
Hatuwezi tukasahau walio wagonjwa majumbani mwao, walio wagonjwa mahospitali makubwa kwa madogo, wote hao tunawakabidhi mikononi mwako. Uzidi kuendelea kuwagusa na mkono wako wa uponyaji, wote wajipona, tutalishukuru jina lako.
Amen.
Amen.
Tunapomaliza ibada hii, kwa baadaye tutaelekea Makele kwenda kwenye ubatizo. Tunaomba Watakayetembea kwa vyuma vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu uweze kuwaongoza na wafike salama na warudi salama, utakuwa umefanya vema.
Amen.
Lakini pia na watakayetembea kwa mguu uweze kuwaongoza watembee salama na warudi salama, utakuwa umefanya vema.
Amen.
Tuna imani umesikia kuomba kwetu na kutenda ni kwako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina.